Leo tuko na Tufan. Kijana ambaye tamthilia inaanza hatukuelewa, ina maana kwamba yeye huyu mtu kila anachoambiwa na Emir yeye anafanya tu, hakatai afanyaje, lakini juzi hapa tumekuja kuona yeye ni nani kwa undani.
Na mishe.
Karibu sana bwana Tufan.
Asante sana, asante sana.
Mambo yanasemaje?
Da, Mungu anasaidia.
Yule anaitwa Halima Shebuge, mimi naitwa Danny Bandezu, wewe unaitwa nani jina lako halisi?
Ehe.
Mimi jina langu halisi naitwa Salum Ali Abdalla.
Eh.
Ndio jina ambalo lipo mpaka kwenye kitambulisho
Eh.
Cha mpiga kura au cha taifa?
cha taifa.
Ah.
Lakini wewe bwana, kuna jina ambalo unaijua la kazini hapa. Ila sitaki uliseme.
Eh.
Sitaki uliseme. Hilo liache.
Anaitwa kwenye, nitataja baadaye kwenye mabano, mshirikina. Hivi kwa nini walikuita mshirikina?
Ah, kwa nini unaitwa mshirikina kwanza?
Hebu tuanze kwanza hapo.
Mwenyewe nimelisikia.
Kwa nini walikuita hivyo?
Hilo jina bwana, director wetu wa movie wakati naingia hapa alikuwa mimi Jesse.
Nani? Yeah.
Mimi nilikuwa napenda sana kubishana masuala ya dini. Napenda sana kubishana masuala ya dini. Sasa akasema, wewe bwana, mbona unapenda sana kubishana masuala ya dini? Vipi wewe? Wewe utakuja kuwa mshirikina siku moja.
Ah, ndio likaanzia hapo.
Kwa hiyo jina ndio likaanzia hapo, sasa mshirikina ndio likaanzia hapo.
Na Halima mimi
Mpaka leo mshirikina.
Mpaka leo
nilipata tabu sana katika lile group la kwamba fulani fulani unahitajika kesho, kesho kwenye movie. Naona sijui na nani mshirikina. Nasema huyu mshirikina ni baba yake au ni nani?
Mshirikina?
Okay, ndugu yangu wewe sana ulianzia wapi? Hebu tuanzie hapo.
Mimi nilikuwa napenda sana masuala ya kunakisha sauti haya. Lakini mapenzi yangu hasa yalianza baada ya kutazama Sultan.
Okay.
Unajua mimi nilikuwa die hard fan wa Sultan.
Okay.
Okay.
Yani kama atatokea die hard fan wa Sultan, basi mimi ni mmoja wapo.
Sasa tutajuaje kama ulikuwa die hard? Katika mitandao, katika nini?
Uliza swali lolote kuhusu Sultan.
Kweli?
Yeah, mimi nataka kujibu. Kwa sababu tangu episode ya kwanza mpaka ya mwisho,
Sawa sawa.
Uko serious nikuulize swali?
mpaka niko serious.
Dada yake Sultan ambaye mume wake aliuliwa alikuwa anaitwa nani?
Belham.
Tuendelee.
Unaona eh?
Ehe.
Sasa mpaka siku ambayo ya Sultani inaagwa inakuja Wounded Love, pia niliangalia ile show.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mwishoni mwishoni mwa Sultan nikatokea kupenda sana hii kazi
Sawa sawa.
Ya kunakilisha sauti.
Okay.
ya kunakilisha sauti. Nikasema sasa nitafanyaje ili nifikie malengo yangu, kwa sababu napenda.
Yeah.
Kwanza kabla huko hapa kwenye ndani ya box nilikuwa na ndoto za kuja hapa.
Ndoto imetimia.
Ndoto imetimia.
Karibu ndani ya boksi.
Yaani huwezi amini, Bwana Dani na Da Halima, mimi nilikuwa naangaliaga tu.
Eh. Eh. Ah, sorry.
Yaani nilikuwa naangaliaga tu kila Jumapili nilikuwa nafuatilia ndani ya box. Kwa hiyo leo na maana mimi mwenyewe kuwa hapa ndani na maana ni dream come true, wazungu wanasema.
Hivi kuna watu wana hamu ya kuja hapa eh?
Oh.
Ukasema kile kitu lazima nikikalie siku moja.
Lazima nikalie siku moja.
Kaka, naomba nikukumbushe kile kitu umekalia. Maana hii sio ndoto. Fungua macho, umekaa.
Bwana Dani, tena kama hii ndoto, mimi sitaki hata kuamka yani. Nataka nilale tu ndoto hii.
Kama vipi ndani ya boksi siishe.
Siishi kabisa.
Halima, wageni kama mimi nawapenda sana.
Unaona eh?
Okay, kwa hiyo ukaja ukaikuta Sultani inaendelea au ilikuwaje?
Mimi Sultani ilivyoisha kama nilivyokuambia nilikuwa napenda.
Sikasema baada ya Wounded Love.
Yeah.
Sasa nikajiuliza nitafanyaje nifike pale?
Ndio.
Unaona eh? Sasa wakati wa kuaga wa
Wounded.
Wounded Love.
Sultan kuja Wounded, siku hiyo nimeangalia yote.
Sultani kuja Wounded. Ndio.
Kuna bro mmoja alikuwa anatangaza pale siku hiyo, alikuwa yuko ndani. Wakati kipindi kile nilikuwa simjui, lakini baada ya kuja hapa ndo nikamjua ni Mchox.
Yeah.
Alikuwa anatangaza pale. Akasema hizi kazi bwana sio rahisi kama watu ambao wanavyofikiria. Hizi kazi ngumu sana. Kwa sababu kuna watu kibao pale wanakuja lakini wanashindwa kufanya hizi kazi. Unaona? Nikasema okay, kumbe watu wanaenda pale, wanaomba nafasi. Basi mimi nilikuwa natafuta opportunity kama hii. Ngoja niende.
Ukaja. Eh.
Aha.
Kwa hiyo nikaja hapa na mazoezi kadhaa nilikuwa nikiyafanya, na kwa sababu nilikuwa naangalia Sultan muda mrefu, kwa hiyo nikawa najua wanafanyaje. Ni hata nilivyokuja hapa pia nilikuwa na mapungufu machache sana.
Yeah.
Okay.
Nashukuru nikaongezea.
Ulikutana na tamthilia gani?
Nilipokuja hapa ilikuwa Wounded Love ndio ipo katikati.
Ndio.
Okay.
Ila Matter of Respect ndio nilikuwa nataka kuanza sasa.
Ehe.
Unaona eh?
Kwa hiyo ukaingia kwenye Matter of Respect.
Kwa hiyo mimi Matter of Respect ndio tamthilia yangu ya kwanza kabisa kupata nafasi.
Ulikuwa nani kule?
Kwa cheza kama Enda.
Enda, okay.
Kama unakumbuka.
Yeah.
Sawa sawa.
Yigita ilikuwa na vijana wawili, Selim na Enda, yeah.
Yeah. Sawa sawa.
Nawakumbuka.
Cheza kama Enda.
Kwa hiyo huyu jamaa ana damu ya kuwa nyoka wa. Yaani kule ulikuwa nyoka wa Egypt.
Nyoka wa Yigit, sasa hivi uko nyoka wa Emir.
Sasa umekuwa nyoka.
Hebu sasa tumuongelee Tufan. Mwanzoni wakati unaanza kufanya character ya Tufan, ilikuwa ikuboi? Maana Emir alivyokuwa anamtreat Tufan mpaka sasa hivi nahisi.
Kabisa.
Wewe ulikuwa unapata hisia gani ukiwa kama wewe ndo mnakilishaji sauti?
Swali zuri. Mimi mwenyewe nilikuwa nachukia sana. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sipendi jinsi ambavyo Emir anafanya.
Anafanya.
Na kuna scene moja hivi ambayo mpaka kwenye simu yangu ikabidi ni rekodi. Kwa sababu wakati naingiza sauti Sawa? Kuna kitu kilifanyika, mimi mwenyewe kaniuma, sema tu machozi yangu alikuwa mbali, lakini kama machozi yako karibu, ningeweza kulia kabisa.
Ulilia moyoni.
Nililia moyoni. Pambania unachokitaka.
Haijalishi watu wangapi unawapoteza njiani.
Haijalishi.
Halima, naomba ubebe hiyo. Pambania unachokiamini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni chochote, pambana.
Yes. Nimebeba kama ilivyo.
Yeah.
Yani jiamini, yani kiamini kitu unachokifanya. Naamini kwamba kabisa kwamba hiki mimi ninachofanya ndio kitu sahihi kabisa. Yaani sije mtu mwingine akakupoteza.
Yaani wewe nahisi inabidi tukulete siku nyingine tena tuongee mengi zaidi. Tufanye part B ya ndani ya box.
Naona kama muda unatutupa
Yeah.
Kabisa.
mkono.
Ni kweli.
Matarajio, umeona kuna matangazo tunarusha japo hatujaweka wazi tayari kitu gani, lakini kuna mzigo mpya unakuja kwenye Azam 2.
Yeah.
Tamthilia kama ushai kuona.
Kwanza
Ushai kuona au bado hujaona?
Nishaona.
inawezekana umepata nafasi kule.
Unatarajia nini?
Hujapata character kweli kule.
Ah, bado.
Unatarajia nini kwenye mzigo ule unaouona na ukijikumbusha uwezo wetu kama Azam TV katika kutekeleza mambo?
Ule mzigo sisi kama ulivyosema ni sawa, tunaita mzigo. Ule mzigo konki sana tena. Yaani watu wakae mkao wa kula yani kabisa. Kwa sababu kile kinu si mchezo.
Kinu
Hii ilikuwa mzigo, ikakuwa kinu,
Ilikuwa kinu.
kinu.
ikaja kuwa konki. Na konki tunayoongelea hapa ni concrete.
Jiwe.
Sio konki ile ya Dubai, yani zege.
Inawezekana konki imetokana na concrete.
Zege lile.
Yeah. Kile kitu kikubwa sana. Alafu mimi pia ni mpenzi sana pia wa tamthilia za aina ile.
Okay.
Okay.
Yeah, mpenzi wa tamthilia za aina ile.
Ruby Ring unaiangalia?
Ruby Ring sio sana.
Okay.
Sipatagi muda sana kuitazama.
Ni kwamba unakuwa umechelewa kutoka huku.
Yeah.
Ila si kwamba uipendi.
Sio kama sipendi ya.
Yeah.
Basi mimi naomba nikuhamasishe, inawezekana upati muda saa 3 kamili usiku, lakini naomba nikwambie tu Ruby Ring inarudiwa saa 4 kamili asubuhi, lakini na saa 12 jioni siku inayofuata.
Yeah. Na saa 7 usiku pia.
Lakini na marudio ya wiki nzima unayapata siku ya Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo kama ukikosa hizo, mimi japokuwa naona kama mzigo ushaenda sana, lakini hebu angalia huo mzigo utapata kitu.
Utapata chochote.
Na watu wanaisifia sana.
Lakini
Sana. Kuna mtu anaitwa Liuba kule ndani na Petro.
Sana watu wanaongelea sana. Watu wanaongelea sana, ni nzuri.
Ni balaa watu wameoana juzi. Kuna mtu anaitwa Yana OG ambaye leo nimevaa kama yeye, maana anapenda kuvaa nguo nyekundu.
Yeah, Miss Red tunamuita.
Okay.
Dani nadhani tumpatie zawadi yake, maana huyu bwana anastahili zawadi nzuri sana kwa sababu kwanza ana mapenzi makubwa na ndani ya box, lakini na
Yeah. Na kipindi chetu Na alikuwa na dream za kuja hapa naye afungue box siku moja.
kwa leo ni dream come.
Yeah.
Yeah, na mimi sitaki kumchelewesha, chagua box moja hapo tuone kuna kitu huko ndani.
Kweli.
Yeah, usiangalie box limejaa vipi, huwa tunatiatia makaratasi kidogo.
Sasa mimi nataka kwa sababu nataka nifanye kitu, subiri.
Fanya. Mimi naruhusu.
Naruhusu.
Rusha. Au nikupe?
Anataka kufanya bahati nasibu.
Twende kazi.
Inayo.
Kichwa Halima, alafu mguu.
Kichwa wewe.
Okay sawa.
Huku mwenge.
Mkia.
Mwenge, mwenge, okay. Aha, tuone.
Mwenge.
Mwenge. Haya.
Mwenge. Okay.
Na mwenge unaunguza.
Style nimeipenda.
Na mwenge unaunguza.
Ukienda umebeba vizuri, yani shika kuanzia chini.
Sawa, sawa.
Mwenge yaliyomo. Na yaliyomo yamo kwenye mwenge.
Leo nimeipenda style yake kwa kweli. Kama hakutaka
Hiyo ya mwenge.
Mimi sasa kumezaka kichwa sana.
na pia hujataka kupendelea.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi mimi vuta kikamba
Ungenipendelea mimi Dani angelalamika.
Sana.
kidogo hicho.
Ige.
Kivute tuone.
Hilo box hivi.
Namna hiyo.
Dani ungechukua ile lingine.
Ngoja nilichukue tuone hapo.
Wangu.
Tuone kama mwenge waga una kitu au hauna kitu mwenge. Twende kazi, funua.
Mbona kama una kitu?
Kuna nini kwenye mwenge?
Hata sura imeingia.
Kuna oxygen.
Amepata oxygen na ameivuta.
Mshirikina, mimi nakuonya, hakuna cha mwenge, hakuna cha nini. Ulitaka uchague kwa Halima na Halima huo ni fungu la kukosa. Lakini chai inanoga kwa mkate wa Azam.
Na mkate family bread from
Okay.
Yeah.
Azam.
Na ni family bread ya kutoka Azam.
Na yani mshirikina, mimi naomba nikutie uchungu kitu kimoja katika mimi, ukiacha ile mikate ambayo ninapika mimi nyumbani.
Sasa yeah. Tena ngoja niuegemee hapo usije asije akauchukua.
Usiwegemee utatia corona bwana wewe.
Asije akauchukua.
Ukiacha ile mikate ambayo ninapika mimi nyumbani, ile ni mitamu sana, sitaki kuiongelea. Huu mkate ni hatari.
Sasa Halima unamtamanisha katika kafeli.
Namtia uchungu.
Eti bana.
Kafeli.
Eti.
Ni Dani bwana tumpe, hatuwezi kumnyima mshirikina.
Hapana,
Sio kwa mapenzi aliyokuwa nao kwenye ndani ya box.
mimi nataka aongee kama Tufan hapa.
Eti jamani.
Hebu muombe Dani kitu fani, Tufan tuseme Dani ndo Emir.
Umpigie simu Emily umpe taarifa kwamba mission imekamilika na kwamba kuna mkate labda umletee.
We ndo Emir, we ndo Emir.
Ah, wewe ndio Emir mwenyewe.
Sawa, haina shida.
Hii ni chini eh?
Wewe katoa mna shida.
Tufan.
Nakuona kama kuna kitu unataka kuniambia. Kuna kitu gani?
Mr. Emir, huu mkate watu wamekuwa wakisifia sana. Kwa hiyo nataka unipatie huu mkate na mimi niuonje. Nione kama ile ladha unaoisifia iko humo kweli ama haipo.
Lakini unajua Tufan, vitu vyangu mimi vinatoka kwa gharama. Utafanya nini ili upate mkate?
Yeah. Chochote kile.
Chochote kile.
Yeah, chochote kile.
Basi kwa kuwa ushafanya kazi nyingi sana, naomba nikupatie mkate maana chai inanoga kwa mkate wa Azam.
Okay.
Family bread.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Barikiwe.
Mimi naomba Tufan huo mkate aende akale na mama yake yule alomjua yule.
Mama mpya.
Ampelekee mama kitafunwa hicho.
Yeah.
Okay.
Wakapige mkate.
Sawa sawa.
Jamani, asante sana kwa kufuatilia Ndani ya Boksi kwa siku ya leo. Ni matumaini yetu matarajio yako ya burudani yamefikiwa katika Ndani ya Boksi. Umefurahia kumuona Tufan.
Yeah.
Yupo pale ameshikilia mkate wake tayari kabisa kumpelekea mama yake.
Sawa.
Mpaka wiki ijayo saa 12 jioni, mimi ni Halima Shebuge na nakutakia jioni njema.
Kwa mara ya 4. Na mimi najitaja Danny Bandezu.
Bye bye.
Bye.